Uliza hadi kule Kitengela ni kwamba takriban pikipiki 140 zimeibwa mjini Kitengela katika muda wa mwaka mmoja, suala ambalo limewaghadhabisha wenyeji. Waendeshaji pikipiki wamesema wamekuwa wakifumaniwa na magenge ya watu watatu kila uchao ambao huwaibia na wakati mwingine kuwajeruhi. Wezi hao ambao pia ni wanabodaboda hulenga pikipiki mpya na hasa za mkopo. Jana jioni wanabodaboda walikuwa na ghadhabu, walifumania mshukiwa mmoja akiwa na pikipiki ya kuibwa na kumpiga kichapo cha mbwa, lakini polisi wakafika kabla ya kumchoma. Baadaye walijaribu kufunga barabara kuu ya Namanga, lakini wakatawanywa na polisi. Wanabodaboda walikatalia kituo cha polisi kwa zaidi ya saa moja wakitaka mshukiwa waachiliwe wamchome. Ilibidi polisi kushika doria kituoni. Mshukiwa alielezea hao hulipwa shilingi 10,000 kwa kila pikipiki wanayoiba wanakoziuza eneo la Athi River.
Na mwenye alimtu, si ni sawa? Na saa ingine hata hapa vile tuko hivi kuna watu watano bado wanapiga simu huko, sikudanganyi. Mwenye kutuma huyu akipigiwa anaanza kumuuliza kama kuna ngo na hapa tu wenye wanapiga kelele sana, siwadanganyi, hapa tu ni vile sitaki kutaja watu, but tutaendea mmoja mmoja. Lakini hapa kuna watu watano ndugu zangu, ndio unaona mimi nakuja polepole. Wale ametaja wawili, si ni sawa? Mmoja ako hapa Kitengela, tunamjua, niko na picha yake, najua stage yake, anaendelea kutafutwa, sawa?
Kwa sababu hii ni timu kubwa, na vile chairman amesema watu wezi wako ndani yetu. Wale watu wanatupiga ni wale watu ambao tuko na wao. Kwa hivyo nimetoa timu ya watu wanne pamoja na chairman, wanakuwa watu tano. Tunafanya kazi na wao. Saa hii tukimaliza hii maongeo, tunatoka tunaenda mahali ambayo tunatarajia wanaweza kuwa wanapatikana. Tuanze kusaka wao one by one mpaka tumalize, si ndio? Tusipige kelele mingi kwa sababu hata watatoroka.